Leo tuna mamama zetu ambao wameweza kupoteza nguvu zao zote kwa ajili yetu sisi. Labda mama akaweza kukunyonyesha wewe kwa muda wa mwaka mmoja au miwili, akaweza kupoteza nguvu zake zote kwa ajili yako wewe, lakini ukashindwa kumfanyizia mazuri mama kama huyu, ukamwacha yuwadhalilika. Lakini siku moja tu ukapata mwanamke akaweza kukupa furaha ya siku moja, ikawa ni sababu ya kuweza kumpa maisha yako yote. Wakati mama amekaa yuwadhalilika, mama yuwateseka, mama yuwalala na njaa, yuamka na njaa, mama hana cha kuvaa, ambapo yeye aliweza kupoteza maisha yake yote kwa ajili yako wewe, lakini ukamsahau mama, ukamshika huyu ambaye amekuja kukupa wewe furaha ya siku moja, na uko tayari kumpa maisha yako yote.
Kisa chenyewe ni kama alichokieleza ustadhi, mimi wacha nikiweke parwanja, ni kwamba ameweza kuzungumza ya kwamba mama mzazi na mke wako, hizi tofauti ya mama na mke. Mama ameweza kukunyonyesha miaka 2, iwe ni mwaka mmoja, mmoja na nusu, lakini leo hii alivyosema Sheikh Abu Shuraim, uje upawe tu siku moja kifua cha mke wako au upatiwe tu starehe ya kiasi na mke wako, alafu uwe ni mwenye kutoa cheti cha nyumba, cheti cha kila aina ya stakabadhi zako ambazo ni zenye rasilimali kwako wewe kuweza kumpatia mke wako, lakini ukawa ni mwenye kusahau fadhila ya mama yako alokuweka hapa, kukubeba, kakufanya hivi, mama toto tulia, ukasahau fadhila kama hii. Miaka haya haulaini, miaka 2 aliweza kukupatia nyonyo, aliweza kukupatia kifua chake uweze kunyonya na kupata maziwa vizuri, lakini ukawa ni mwenye kusahau fadhila kama hii. Ni kisa cha kuchekesha, wengine watafurahishwa nacho, lakini ni chenye mazingatio. Ndugu yangu Muislamu, ni chenye mazingatio. Sisi jana tulicheka sana, na najua iko wako baadhi yenu watakaoweza kucheka, lakini mwenye kufahamu, mwenye kuzingatia atayaelewa maneno kama haya. Shukran wa jazakumullahu khair.